Jiji la Dar es Salaam, kama ilivyo kwa mikoa mingine ya ukanda wa Pwani, limekuwa likikabiliwa na joto kali katika miezi miwili ya mwisho wa mwaka na mwezi huu wa kwanza. Imekuwa kawaida kuona malalamiko katika mitandao ya kijamii ya namna jua linavyowatesa wakazi wake. Wengine wakiamini huenda jua limesogea chini kidogo ya dunia, na wengine wakitania kwa kusema huenda dhambi nyingi zinachangia, na pengine hii ndiyo ilisababisha Lady Jaydee atunge ngoma yake maarufu ya Joto Hasira. Hata hivyo, pamoja na jua hili kali, ukweli ni kwamba joto unalolisikia katika jiji la Dar es Salaam haliingii hata kwenye 10 bora ya maeneo yenye joto kali barani Afrika. Hebu tupitie kwa pamoja orodha hii ya maeneo ya bara la Afrika yenye joto kali. Namba 1 ni Kebili nchini Tunisia. Kebili ipo kusini mwa Tunisia, karibu na mpaka wa Algeria. Kebili ambayo ilikuwa ni kituo muhimu cha biashara kwa Warumi na Waarabu, ambapo ndipo misafara ilipofikia kutafuta maji na kupumzika. Kebili pia inajulikana kwa kuwa na joto kali zaidi duniani, ambalo kuna muda hufikia hadi nyuzi 55. Namba 2 ni Ghadames huko Libya, ambao ni mji wa kale wa oasis kabla ya Sahara, ambao umetangazwa kuwa tovuti ya urithi wa dunia. Inajulikana kama lulu ya jangwa kwa sababu ya uzuri wake. Joto lake hufikia nyuzi 54, ambalo wakazi wake hupambana nalo kwa njia ya kujenga nyumba kwa kutumia kuta nene za udongo. Jiji la tatu ni El Azizia nchini Libya. El Azizia nchini Libya bado inakabiliwa na joto kali linalopanda karibu nyuzi 49 wakati wa miezi ya kiangazi. Mji huo wa Afrika Kaskazini unapata hali hiyo kutokana na upepo wa kusini kutoka jangwa la Sahara. Jiji la nne ni Algiers inayopatikana Algeria, ikiwa na hali ya hewa tofauti inayoanzia Mediterranean hadi jangwa. Wakati mwingine upepo mkali kutoka jangwani unaoitwa Chili huchangia kuongeza joto la juu hadi nyuzi 40 na mara nyingine kufika 48. Namba 5 ni jiji la Dallol huko Ethiopia. Dallol ni eneo la jangwa lililopo kaskazini mwa Ethiopia. Ni mojawapo ya maeneo yenye joto kali zaidi duniani na pia mojawapo ya maeneo yenye shughuli nyingi za volkano. Dallol ni mahali pa kuvutia ambapo wengi hupenda kwenda kutembea na ni mahali ambapo wanasayansi huenda kufanya utafiti. Ingawa ni mahali hatari sana kwa sababu ya joto kali na gesi zenye sumu, huku joto la juu la kiangazi linaripotiwa kufika karibu nyuzi 45. Namba 6 ni Timbuktu, ambao ni mji wa kihistoria unaopakana na jangwa la Sahara upande wa kusini. Kipindi cha baridi, joto la wastani ni nyuzi 32 na kipindi cha joto ni nyuzi 42. Lakini sasa Timbuktu inageuka kuwa vumbi, kwani inazidi kumezwa na jangwa la Sahara. Mchanga unaopeperushwa na upepo mara nyingi hufunika mitaa na hujenga vilima vya mchanga ndani ya mji. Jiji la saba ni jiji la Khartoum, jiji ambalo ni mji mkuu huko Sudani na pia ni mji mkubwa zaidi nchini humo. Jiji hili lipo katika eneo ambalo linakutana na mito miwili mikubwa ya Nile, ikiwa ni Nile ya bluu na Nile ya njano. Khartoum ina wastani wa joto la mwaka nyuzi 30 na mara nyingi hufikia zaidi ya nyuzi 40 katika miezi ya kiangazi. Namba 8 ni jiji la Sokode. Jiji hili lenye joto linapatikana Togo, likiwa na joto la wastani la nyuzi 33 kila mwaka. Pia maeneo mengi yaliyo kusini yana joto kali zaidi kuliko yaliyo kaskazini huko Togo, huku upepo mkali huvuma kuanzia Novemba hadi Machi, ukiongeza joto la nchi. Jiji namba 9 ni jiji la Banjul. Jiji la Banjul ni mji mkuu wa Gambia. Hali ya joto ya jiji la Banjul ni ya wastani na inaitegemea msimu. Kwa kawaida hupata joto la juu ambalo ni kati ya nyuzi 29 hadi 34. Jiji namba 10 ni jiji la Dori. Kulingana na takwimu za shirika la hali ya hewa duniani WMO, jiji la Dori huko nchini Burkina Faso linaongoza kwa joto katika maeneo ya kaskazini mwa nchi. Dori ina wastani wa joto la nyuzi 29 kwa mwaka. Na hayo ndiyo majiji 10 barani Afrika yanayoongoza kwa kuwa na joto kali. Hata hivyo, majiji hayo yana fursa nyingi za kimaendeleo, ikiwemo utalii, utamaduni na uvumbuzi. Pia.
Yakiwa ni kidhihirisho tosha kinachoonesha ujasiri na uwezo wa watu wa Afrika, jinsi wanavyoweza kustawi katika mazingira magumu. Jina langu ni Caloryn Francis.